Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
In quotes, juu hatuja confirm.
Officer James. Sasa hatujui kama ni
And then na mpango yako ilikuwa gani? Utaki kukutana naye?
Ati?
Na mpango yako ni gani? Yani Like utaki kukutana naye, eh.
Mpango. Sasa mimi nimeambia Samaritan, tumeongea naye akaniambia Suzy, the only person anaweza kuguide ni Officer Langat. Sasa mimi sitaki kwenda juu mimi sitaki pesa yake.
Okay.
Kama anataka kuniwekea kuni appreciate, sasa niweke tu kwa M-Pesa bwana ni meet.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Suzy, ngoja hapo.
Ni sawa.
Ni aje?
Poa sana.
Umekimbia?
Nimekuja mbio.
Sasa kuna kakitu kametokea kidogo na tuna record. Angalia kuna utaona kuna kamera tuna record. Najua ni vizuri tuna record, kuna kitu imetokea. Na venye nilikupigia kwa simu sikutaka tuongee sana. Unaona?
Nilisikia vile unaongea nikashindwa.
Alafu ni kitu inaweza kusaidia hata sisi tusaidie.
Okay.
Jana kuna kitu Suzy aliniambia. Suzy karibia, kuja tu. Sijui kama unakumbuka huyo dada. So unamjua huyu?
Sina.
Tunafanya kazi na yeye.
Hey, officer.
Sasa.
Poa.
So kitu ambayo ilitokea, tuliongeongea jana na Suzy na akaniambia vitu kadhaa kuhusu vitu zenye zilitokea. Na mimi nikasema ni vizuri before I make any step. Unajua sisi kazi yetu maybe tunaweza kuwa tukirekod tukitaka kuonyesha watu venye mambo zinaendelea. Na nikasema kwanza ndakuita before we make any step further. Sisi taka tufanye kitu kama tuja kuconsult.
Umefanya vizuri. Exactly.
Unaona? So ningependa Suzy atuambie kile kilifanyika. Juu mimi ameniambia na alikuwa na uoga sana. Unaona, unajua Suzy hakuwa anafikiria kitu itamfikia.
Nini nakushtua Suzy?
Unajua baby girls lazima kwanza wakuwe na kauoga. Na sijui kwa nini we hata angeongea.
Angejua ile tumepitia.
Unajua wanaume wameumbwa wapitie, lakini sisi mahali imefika ofisa sasa.
Nilianza kwanza nikamwambia anafaa angalie jicho yangu hii.
Sasa unafaa kuwa ngumu.
Hii uchawi inarushwa mambo.
Ile mambo tume
Sasa nimekuwa mtu wa macho nne. Sababu sifai kuona mambo ambayo inafanyika. Feel free, ongelesha ofisa. Juu mimi kwanza uliniambia ikanishtua.
Niambie sasa.
Mi hata nimeshtuka sijui juu. Okay, ofisa, okay, pole kwanza niko na homa. Nimetoka hosi but Sama ameniambia juu na tukuje tumeet na wewe nimwambie ile kitu yote tuliongea naye jana cause mi hadi nasikia tu natetemeka hadi nikitembea nasikia tu uoga.
Pole. Sasa unashtuka ya nini?
Ofisa, mambo ni mengi.
Usijali, the moment umekutana na mimi, hiyo mambo tutatatua.
I hope tutatatua, lakini hii ni ngumu cause jana after nimetoka job nikipika tu supper simu yangu ikapigwa. Hata nilikuwa nafikiria ni Fana ananipigia cause ananiambia, "Suzy, mambo, tunaona kazi yako nini nini 1 2 3." Si mimi nikashika tu simu na nikaweka loudspeaker tu juu nilikuwa napika. Nasikia mwanaume ako hapo, "Hey Susan, naitwa hivi na hivi na nimekuwa nikiona kazi yako, nafanya kazi na Ofisa Langat." Nikajiuliza sasa mimi kufanya kazi na Langat mbona ananipigia na mimi sifanyi kwa station?
So like mwenye amekupigia simu na anakuambia tunafanya kazi na
Akaniambia mnafanya kazi na yeye. And then I was like, kwani ofisa amefanyikiwa na kitu ama? Then I was like, kwani ofisa ni nini? Akaniambia hapana. Mimi nimekuwa nikiona vile mnafanya kazi mzuri, but sasa mahali imefika ningetaka tuongee. Nikamwambia si tuongee juu simu iko tu hapa, niko na time, let us talk. Shida iko wapi? Langat ako sawa? Akaniambia yako sawa. But mimi naitwa Officer James na Anaitwa Officer James mwenye
Ni James.
Unajua anaweza kuwa anamdanganya, hata nilikuwa nataka kuconfirm hiyo namba, pengine ukaa uko nayo.
Yeah. Juu mwingine anaweza kupiga kwa
Sasa mimi nilikuwa nafikiria hata ni hiyo. Nikamwambia okay, tukaongea tukaongea, akaniambia mimi ni officer na James na ningetaka tuongee 1 2 3.
Mi kwanza nilifikiria ni scammer kabisa. Until sasa ndio nikaambia Samantha, nikamtumia hiyo namba. Akaniambia naijua. So Officer James akaniambia ningetaka tuongee but usikuje kwa station.
Okay.
Nikamuuliza sasa tunaongea nini? Mi hata sijui mambo yenu kabisa. Kama ungetaka kuongea ungepigia Samaritan, sio mimi.
Kabisa.
Si ni ukweli? Juu mimi hatujai meet na yeye. Niliona meet na Sama.
Unajua Sama anajulikana.
Anajulikana. Sasa mimi najiuliza mbona anataka to meet.
Nilianza kutembea naye, kila mtu ako na namba yake ubavu. Na wote sisi tuko na nia nzuri, si unajua?
Wengine wanakuwa na nia mbaya. Mtu atajua plan zake.
Na huwezi jua plans za mtu. Sasa akaniambia ningetaka tuongee na wewe but usikuje kwa station. Nataka tu meet mahali fulani cause ningetaka tuongee mambo ya biashara na nimekuwa nikiona vile sijui mambo unapitia. Si kuongea tu. Kuna mambo 1 2 3 angetaka kunisaidia. Na nikamwambia mambo gani? Mimi sina shida.
Hujauliza usaidizi from Officer James.
Sijauliza usaidizi, ni mbona tuna meet na mbona tusimeet kwa station? Juu kama ni kesi zenu tunafaa kuja kwa station. Ananiambia hapana. Wewe fanya hivi. Wewe naona ni msichana mdogo lakini naweza taka kuku appreciate na kakitu kidogo tu. Nikamwambia kama ni kuni appreciate si basi uniwekee kwa M-Pesa. Kaniambia hapana, siwezi ku appreciate tu hivyo. Ningetaka to meet ndio nikupee kitu fulani tu kama zawadi. Na usiambie Samaritan na usiambie anyone, this is between us. Mtu akwambie kitu kama hiyo ofisi utafanya nini?
Tension.
Sasa najiuliza mimi to meet nisiambie Samaritan, usiinvolve Langat. Nataka ni zawadi. Nikamuuliza zawadi aina gani?
Hiyo ni red flag. Ukisikia mtu anakupea conditions fulani,
Hiyo ni red flag.
Hiyo ni sasa hata mi bado sijaamini, siamini kama ni yeye. Tukaongea tukaongea. Nikamwambia ni sawa. Unajua lazima to cut the long story, lazima useme ni sawa.
Uko na namba ngapi za officer?
hebu nataka ndo kabla hata hujaendelea vizuri nijue kama ni yeye na kama ni mwingine niko na manamba ya maofisa karibu wote.
Oh, hiyo nikupe hiyo namba.
Hebu nisaidie na hiyo namba kwanza ndio tujue nani tunaongelelea.
Yes. Juu hata Samaya aliniambia hajui
James, eh?
Juu namba yenye nilikuwa na James, ya James nilikuwa na namba ya James ya Safaricom.
Na James ana namba mbili.
Safaricom tena.
Ni namba moja tu.
Wait. Alikupigia na Safaricom? Mimi si alinipigia na Airtel.
Uko tuna ile namba yake, ile namba na kwanga nayo ile tu namba moja.
Hiyo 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 hiyo
So alikupigia na
0721.
Alinipigia na Airtel, si Safaricom hata.
Mimi ni 0721 ile ya James, hiyo ndio niko nayo.
hiyo.
Lakini hii
Check.
Hebu nione namba kama ni namba hey. Kama ni namba tunaweza ndo tujue kama ni James, yes ama
acha nikuwekea
okay.
0780.
eka tu. Tangaza hiyo, unaweza kusikia amesalimiwa na hao watu.
Okay. Mbaya sana, si ndio?
Si poa tupeane hiyo namba yake.
Hii namba sina kwa call history. Acha nipigia.
Mimi unajua madisiasi watu wa kuchezea, unaweza kuta anajua kile ambacho anakifanya.
Hii ni namba mpya alinunua pengine purposely tu kwa kazi zake za ukora ukora.
So hii namba hauna?
Hii namba sina. Hakuna mtu ambaye tumia hii namba kunipigia. Like hao maafisa zote niko na namba zao na wale wenye kuna hii ile na line ya pili niko nayo. Lakini so but sasa kama amesema ni James, si ndio?
Alisema ni Officer James na mnafanya kwa kituo moja na yeye. Ndio anakujua.
Lately James ya mambo ya James, so
Ama si yeye?
alikwambia aje? Tutajua kama ni yeye, tutajua saa hii.
Unajua makosa yenye tena Suzy alifanya, angerekodi hiyo call, ingeweza kusikiza sauti, kusikia sauti.
Hiyo conversation, si ndio? Tusikie sauti.
Lakini sasa lakini unajua huwezi record.
Lakini kwa saa hii kama ni ule mtu wowote tutamjua tu ni nani.
Ni kweli.
Yaani tutamjua ni nani. So long anataka kukutana na wewe.
Lakini unajua tena natetea Suzy.
Huwezi record call ya, unajua ana receiving calls za mafans wengi.
Yeah, huwezi record zote.
Huwezi record zote.
Kama sasa tumekuwa tukisaidia wamama, wasichana.
Huwezi record zote by the way.
So unapata kila mtu anapiga simu, anapiga simu, anapiga simu. So na understand pia, alafu angekuwa na hiyo thought kusema kwamba nitarecord.
Yeah. Au kuwa amejipangia ati kuna mtu anaweza kuwa anakutafuta hivi na hivi.
Mi hata nikishika nilikuwa nafikiria tu maybe ni fun. Naeka tu nasikiza. Lakini
Jota kitu ofisa, kitu imefanya nikuite, nisema tukutane ndio tuweze kujadiliana ili. Unajua ni kitu moja very sensitive, eh?
Yeah. Very sensitive.
Na usikia mtu anapigia Suzy ni sababu ameona njia zangu wezani nazo na amekutaja.
Na amenitaja yani like
So alitajia Suzy mambo ya pesa.
okay.
Kumwambia ako ready kumpatia pesa. Alitaja pesa ngapi?
kai.
Taja, tuambie.
Suzy, umetajiwa mambo ya pesa. Unataka
We, sasa pesa ndio inanishtua. Juu hadi najiuliza kwani nataka kunitoa kafara.
ama pengine ama anatafuta pipi. Ama ni mtu anatafuta pipi like Pengine
Sasa sijui.
Pengine anataka bibi.
anataka pipi.
So
So amesema
okay, mimi pesa yenye alikuwa ananiambia ati ni kama anataka kunizawadi ndio hata inafanya hadi natetemeka tu. Juu ofisa wa polisi kuja kuambia mambo ya si elfu imepita mita.
Imepita.
Milioni.
Oh, ha, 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 ha.
Imepita milioni.
Mimi hiyo.
Sasa let me tell you Suzy, eh? Hiyo kwanza hakuna kitu mtu hapo ana appreciate. Kama mtu anataka ku appreciate, eh? Mtu anatuma, si hakuna namba yako? Si mtu anakuwekea hata kwanza kabla hajakupigia simu. Unaweza kuambia hiyo ni yako kwa kufanya kazi nzuri. So hiyo imesound kama ni mtu anataka kuna deal fulani mnataka kupaliana, kuna yani like fanya hivi ndio upate hii.
Sasa mimi sijui, mimi hakuniambia kitu kama hiyo. Mimi aliniambia we fanya tu hivi Suzy. Juu Samaritan hatuwezi ongea na yeye. Wewe jue ni msichana na naona unahitaji do. So unafanyia Samaritan kazi.
Yeah.
Mimi nataka tu ku appreciate kazi yako. Na hii pesa nataka nikupatie one on one.
So ameona akipitia kwa Samaritan, Samaritan, aweza na Samaritan.
Mimi sielewani, hawezani na mimi.
Sijui. Alafu na unaona sasa ananiambia tutumie tu huku. Huku ni wapi jamani?
Nya atataja anything like hii pesa ni ya kitu fulani ndio ufanye hivi na hivi.
Ndio
So amekuita mkutane.
alimwambia akifika hii area ampigie simu.
Nimpigie simu.
Okay.
Unaona?
So sahii vile alisema ni Officer James, tunapaki hivyo ni Officer James.
Alisema ni Officer James.
In quotes juu hatuja confirm.
Sasa hatujui kama ni
Yeah?
Kama ni yeye.
And then na mpango yako ilikuwa gani? Utaki kukutana naye?
ati
Na mpango yako ni gani? Yani like utaki kukutana naye eh.
mpango. Sasa mimi nimeambia Samaritan, tumeongea naye akaniambia Suzy, the only person anaweza kuguide ni Officer Langat. Sasa mimi sitaki kwenda juu mimi sitaki pesa yake.
Okay.
Kama anataka kuniwekea kuni appreciate, sasa niweke tu kwa M-Pesa, bwana ni meet.
Ndio nakwambia hiyo hata si appreciation. Hapo kuna deal. Unaona mtu akikuita muonane face to face, ni ile kitu mnaenda kubargain. Like Suzy, fanya hivi ndio nikupei pesa fulani. Unajua hiyo amekutajia hata wanaweza ongeza zaidi ya hiyo. Unajua mtu anakutajia ile pesa anaanza najo. Yeah? Ile 1.5.
Alikuwa amesema ananipea 1.5.
So hiyo pesa, hiyo mtu amekupea room for negotiation like mkutana naye nategemea na ile kitu nataka mfanyie.
Mimi swali yangu ni officer, nilikuwa nataka kujua.
Yeah?
Unaweza tu advise aje? Suzy apatane na yeye ama hiyo kitu juu tuko tunataka tupate advice from you.
Hapana. Hiyo ni Suzy, get ready, utapatana na yeye.
Alafu
Eh. Unajua kwanza hapo ni mtu amenitaja. Eh? That means na unajua saa ile kesi niko nazo. Huyu jamaa sitaki kumtaja jina na ni fight everywhere, kila mahali. Kwanza anataka kuassess ile, unajua niko na evidence kumuhusu na wajui witnesses ni kina nani.
Yeah. Ni kweli.
Na pia wanajua niko na some witnesses. So na si walikujaribu.
Yeah.
Najua wajui kama we ni witness.
Ni kweli wajui.
And then pia kama ni huyo jamaa anajua evidence, huwezi kosa copy ya evidence. Mimi niko, si unajua tulikuwa na record hiyo mambo. So inaweza kuwa anataka kutumia huyu, yani yeah, anaweza kuwa anataka kutumia Suzy kumwambia fanya hivi na hivi. Suzy anajua ile mambo tumefanya na wewe.
Hizo vitu zote tumerecord. So Suzy, I can assure you, nataka kukutana na huyo jamaa. Hatujamjua ni nani, lakini vile alisema ni James, anabaki akuwe James.
Ofisa, wacha tu nikwambie mimi tu kweli. Mimi hata nimeambia Samaritan tukikuja, mimi nakuja tu kama tuna commit nikwambie kila kitu. Mimi mfanye vile mtafanya, but I'm not into it.
Hapa unaona nini Suzy?
Ah ah.
Nataka kukutana naye.
Unajua hiyo ni kuwezesha.
Mtu mwenye ananipea hiyo pesa yote, hapana.
Si umeniambia? Eh?
Ofisa na sasa
Unajua vile umeniambia nitakupanga vizuri. Sasa eh?
Utampanga aje?
Kupangwa aje na hii ni maisha yangu.
Okay, nitapanga like huyu kwanza nitapatia security ya kutosha.
What if anataka kutrade nini?
Najua hizi okay, mtakutana mahali amekwambia, lakini I'll be behind you, nitakuwa nyuma yako.
Hapana.
Si ndio? Nataka tujue nia yake ni nini. Ukimwachilia hivyo huyo mtu ana na inaweza kuwa ni mambo inaweza nisaidia kwa hii kesi yangu sana. Inaweza kuwa ni mambo muhimu sana.
Ofisa, nikuulize, kama ni kwa barabara ama restaurant, mi naweza enda. Huyo mtu kuniambia to meet place kama hii ni place inakaa aje?
Unaona huyo mtu amekuita ukuje mahali fulani, eh?
Hapana.
Iko sawa, hakuna mahali watu wengi.
Na kama wamejipanga huko na masnipers?
Eh? Masnipers wapi? Mimi pia tutajipanga tu. Hizi pia tutajipanga tu. Trust me, Suzy.
No. Hii ni ngumu. Kama ni kwa barabara nitakubali, but
Hapana, unajua mtu kama huyo ana nia nzuri kusema hajasema mahali kama hoteli, mahali public. Lakini kwanza huyu si mtu si anataka kuua, angekupigia simu. Suzy.
Kama ni kukua angekuua.
Suzy, huyo mtu alipata namba yako.
Lakini bado I'm not in for, mimi singe support ati Suzy apatane naye because kitu ya kwanza officer, we are risking the life of this lady.
Hmm? Kwanza umepigiwa simu.
Huyu ni mtu ambaye ako na
Huyo si mtu ataki kukuua. Unajua mtu anataka kuua Suzy. Alikuwa rahisi sana kutrace namba ya Suzy. Apigwe Suzy risasi akiwa kwa hiyo kitchen yake akipiga food. Suzy, huyo ni mtu alikupigia simu, si ndio? Hiyo ni deal anataka mfanye na yeye.
Deal gani? Si niambia tu kwa simu.
Unaona?
Mbona ni meet place kama hii? Tuongee tu.
Samaritan anakuambia ile mambo amepitia.
Ai.
Mtu anakuita mwenye mjui anataka mfanyie hivi na hivi. That's why.
Okay, ata meet under one condition. Atakuwa na security gani?
Ndakuwa mimi niko and then I'll call somebody.
Ndio hiyo sasa.
Najua sasa siwezi trust kila mtu.
Mi kama ni bunduki munipatie tu na mnifunze.
Eh? Hapana, hata ukiwa na bunduki kwa hii bag yako. Tena ndio kunyang'anya kupiga nayo bunduki yako. Na hata hiyo inakuwa worse.
Kwanza DCI ni wabaya.
Inakuwa worse.
Sisemi hii ni wabaya, lakini ma DCI
So, kama ni James, kwa sasa tunasema ni James, ndio?
Alisema ni Officer James, sasa sijui ni mgani.
Huyo kwanza mtu amekupiga simu ni mtu harmless. Huyo mtu amejitangaza tayari, amekwambia kuja tukutane mahali. Simu yako inaweza traceiwa. Julikane Suzy uliongea na huyo mtu wa mwisho and then ukauliwa, lakini hiyo kitu haitafanyika. Mimi niko Suzy, tutakuweka, so unajua tu hii mambo. Tutakuweka nini? Ile tutakuweka mic, tusikie ile kitu mnaongea naye. Si ndio? Trust me, Suzy. So umeniita. So nataka you proceed, ukutane na yeye na kupea security. Lakini ukiwa nayo usitense like yani na usikae kama umejua umeniambia ama umemwambia Samaritan. Yani vile tu unaona vile uko. Like amekuita, umekutana naye. Lazima atakuuliza umekuja na nani, umemwambia nani. So huyo ni mtu harmless kwanza. That's kitu ya kwanza.
Unajua sasa ni harmless kwa hii njia.
Eh?
Usiambie Samaritan, usiambie Langat, usiambie anyone, kuja peke yako.
Eh. So huyo ni mtu anatuogopa.
na wanataka nini? Tusikize wanataka nini?
Sasa aliniambia ati anataka kunipea zawadi.
Juu ya
Then go for that kid.
Na hata zawadi hata si dhao ama dhao mbili, 1.5.
Mimi I think what I'll do, officer, mimi
1.5.
Hapana, mi tuongee tu kweli.
nakuaminia. Sawa?
Si ndio?
Mimi nitawafanya hivi, nitawaacha nyinyi wawili.
Ai.
Sawa? Mimi kazi yako nakuwa ni mimi nitaondokea nikuache mkuu wawili.
Nipangane na Suzy.
Wewe upangane na Suzy, mjue venye mtafanya mambo yenu. Mimi chenye tunajua ni ati Suzy, me I'll be behind the cameras. I want to make sure that I have captured every moment and the sound is very clear on what you are saying with that person.
Exactly.
Tafadhali tu.
Kama ni James, last time tulitrack James na tukampata akiwa na MCA kwa
Yes.
Mi bora tu mniashue tu.
kichaka tu.
Mi unajua sina spare ya moyo.
Suzy, trust me, trust us.
Hata hizi tu ipite tu. Mi sijui kama mtatokea tu.
Kamera lazima iwashike, lazima tutanaza sauti. And then pia nitakuwa tu around. Usijali.
Msikae mbali. Mi msikae mbali.
Hapana.
Mi nitakaa tu na wazoom.
Hiyo ni kazi Suzy, hiyo ni kazi utaniachia nipange. Wewe fanya bahati yako, uende uongee naye. Usijali mahali itakuwa. Lakini
Si alikwambia ukifika umpigie? Toa simu mpigie.
mpigie.
Penye mlikuwa mnapatana na hapo chini, penye tu mlikuwa mnapatana, mkutane pengine hata ashafika.
Umesema unaita backup.
Usijali vile nitafanya hiyo kazi. Lakini be assured. You are safe.
Aki, mmesikia watu wenye mna watch.
You are safe.
In case of anything nifanyie mublame Sama na Langat. Mimi juu sahi
Leave alone hata wajana hata na Samaritan. Let them blame me. Lakini hakuna kitu kitafanyika by the way. Sasa nimekuambia niko nyuma yako.
Usijali kama nitakuwa na paka ama sina paka, but rest assured. Hakuna mahali atatorokea like hata hawezi jaribu hata nafikiri hata kutoa kupiga risasi.
Nitakuwa safe. Hakuna mahali anaweza toroka.
Hiyo mkono haiwezi fika hivi. Si nimekwambia?
Ni sawa. Mimi bora tu mniambie security yangu iko sawa, mimi sina shida.
Hii kazi tumefanya sisi. Iko sawa kabisa 100%.
Acha nimpigie.
Hebu mpigie usikie. Aye, bai, alafu nitasikia naweke volume.
Na alikuwa anasema sijui atamake wapi, mpigie simu tusikie.
Tusikie sauti. Mpigie simu usikie.
Hiyo kibarua ni ngumu. We, kibarua ni ngumu sana.
Si rahisi.
Pia anasema kutoa nguo ni kuoga.
125 saa hii.
Kwa nataka kuambia Suzy tuende hiyo pesa nikakumbuka. Unajua pesa iko na uchawi. Iko na mambo ya uganga ndani yake.
Unaweza chukua hiyo pesa ina kucost.
Acha tusikie kama ni James. Suzy hata alikuwa anaenda hospitali leo.
Hello.
Yes. Yes.
James, mambo?
Poa poa mama Suzy.
Alafu sasa unajua sasa umeniweka nimesimama hapa kwa juu ufiki.
Ah, ushafika?
Eh, nimefika mimi najua keep time.
Ah, ningoje hapo hapo nakuja.
Dakika ngapi?
Sasa hivi sikai. Ngoja dakika 5 haziishi.
Unajua sasa kuna kitu najiuliza, siku unani prank nikuje all the way alafu uniambie ilikuwa prank jameni.
Siwezi kukuprank sababu ile maneno nataka utusaidie.
Mm? Ati?
Siwezi kukuprank, nataka ile mambo nakuitia ni mambo itakusaidia.
Mm.
Wacha nikuje ningojee hapo tu.
Sasa unajua hata mbona tusiongee kwa simu, hata sisikii poa.
Haya, ningojee tu.
So nikugoja dakika ngapi?
Dakika 2 tu hapo, siko mbali.
Sawa.
Teremka.
Eh.
Okay.
Pange. Pangana na yeye.
Dakika 2.
Sasa unaona?
Fanya hivi. Si alikuwa amesema mkutano pale chini.
So nikufika anafika. Mm.
So asikuwa asinione.
Jifanye tu, unajua haizi kuwa amefika hapo exactly.
Sasa kitu iko huyo, unajua huyo ni yeye. Huyo ni yeye.
Ni ofisa.
Huyo ni James.
Ni yeye.
Huyo ni James kabisa.
James yule mmoja ps.
Yeah? Eh, ni huyo tu mmoja.
Alafu unasikia chenye ananiambia?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.